Habari gani mtazamaji wa TMC TV? Jina langu naitwa Priska Kikoti, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke wiki hii ambacho kinakupa fursa wewe mpenzi mtazamaji kuweza kujionea na kujua yale matukio ambayo yamekuwa yametokea ndani ya wiki nzima. Na leo tulilokuwa nalo ndani ya Temeke wiki hii ni Halmashauri ya Manispaa Temeke yazindua rasmi umezaji dawa kinga tiba ya minyoo ya matumbo, mabusha pamoja na matende. Umoja wa chama cha waendesha pikipiki wakutana na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Felix Lyaniva katika kata ya Buza. Habari kamili. Umoja wa chama cha waendesha pikipiki na bajaji wa wilaya ya Temeke wakutana na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Felix Lyaniva katika kata ya Buza. Lengo la wanachama hao kukutana na mkuu huyo wa wilaya ni kutaka kufikisha kero na changamoto ambazo wanakutana nazo katika mazingira yao ya kazi. Mkuu wa wilaya aliwaambia madereva hao kutii sheria, lakini vile vile aliwahamasisha kuunda vikundi vya watu watano watano ili waweze kujiunga katika vikundi na baadaye waweze kuomba mkopo katika benki ya DCB tawi la Temeke.
Sasa mimi ni kwamba ninyi mnatakiwa muwe watu wasiopungua watano kwa groups aliyosema ndugu yangu hapa. Kama mko yani natakiwa 5, 10, 15, 20, si ndio? Ile itawarahisishia. Mtaangalia pale kwenye ofisi yenu, kwenye kituo chenu, mko wangapi? Kama mko 20, mnaweza kuenda kikundi kimoja, lakini hamlazimishwi. Ni katika maana ya kwamba mnatakiwa mchaguane wale mnaoaminiana, si ndio? Si mnafahamiana bwana? Mwe watu mnaoaminiana, mnakuwa wote 20. Mnaweza mkawa watano hao, haizuiliwi kwamba mkitaka wote 50 mwende kucheza tano ni sawa, lakini mimi naona kwamba itawasumbueni katika uendeshaji na katika urejeshaji. Kwa mkijikusanya kwa pamoja, pamoja na hela, manake manispaa hela mnayopewa haiwatoshelezi kununua bodaboda. Mnaelewa? Yaani wewe mmoja wapo. Sasa mkiwa kikundi cha watu wengi kwa utaratibu huu mkasajiliwa, vile vile mnaweza kuingiza hela yenu kwa ninyi wenyewe kuchangiana, si ndio? Ile manispaa inawaongezea. Mmeelewa? Juzi hapa nilizindua kikundi cha vikoba. Ni wamenunua pikipiki yao moja, si ndio mwana?
Ndio.
Wana pikipiki yao moja ambayo wanaizungusha, wana hela zao, lakini vile vile wana mradi, yaani wanataka kama mradi wa ile pikipiki inazungusha inaingiza hela. Sasa mimi nafikiri kwamba tukubaliane kwamba katika hili la vikundi basi 500 ambalo mimi hata niliposoma pale ofisini kwa ni muhimu nije niliweke sawa. Ni swala zima la kwamba mjikusanye kwa utaratibu ambao mmeambiwa 5, 10, 20, kwa namna na jinsi ambavyo ninyi mnafahamiana na mnaelewana na mnaheshimiana. Sio jamani? Hii tumeelewa. Imetulia.
Lakini mbali na mkuu wa wilaya kulikuwapo na usidi wa Chang'ombe Bwana Mhuzwari Rashid Msuya ambaye pia alijibu kero na changamoto za madereva hao waliouliza.
Wanaofanya uhalifu wa kuwanyang'anya pikipiki na kuwapiga risasi nao wana pikipiki kama ninyi bodaboda, nao wana pikipiki, lakini hamtupi taarifa kwamba pikipiki inayofanya uhalifu ni ile. Sasa sisi kama polisi, kwa sababu hamjatupa taarifa, inakuwa vigumu sisi kujua ni nani kafanya. Sasa ili kuzuia hili, tumeamua katika eneo lile ambalo limeonewa, pikipiki zinazofanya safari zile tunazisimamisha, tunazihoji. Tukigundua kwamba wako sawasawa, amevaa helmet, ana leseni ya kuendeshea, yaani masharti yale yote ya kuendesha pikipiki yanayo, amevaa viatu, hana kanda mbili, huyo hatutamkamata. Pikipiki yake imesajiliwa, ina bima, huyo hatumkamati. Lakini kama kati ya hivyo vitu vinakosekana, pikipiki hiyo tunaikamata na matokeo yake inatozwa fine, inapigwa notification. Na niseme tu kwamba ukamataji wetu au uzuiaji huu wa ukamataji wa pikipiki umesaidia kupunguza wimbi hili la kunyang'anywa. Mnaonyang'anywa pikipiki ni ninyi na unaopigwa risasi ni ninyi. Mimi nafikiri mngeungana na jeshi la polisi kwamba kazi tunayoifanya sasa imeleta matunda Na hatimaye mnaishi kwa amani na salama, kwa sababu tangu lile tukio limetokea na tukaanza hiyo operation mpaka leo hakuna tukio la uhalifu limetokea katika ile mtaa wa Yombo mpaka Buza mpaka Kilakala, hakuna tukio limetokea. Kwa hiyo mimi nilifikiri mungetuunga mkono kwanza kutupa taarifa kwamba wanaofanya haya matukio ni watu fulani, hiyo ingetusaidia. Na kwa sababu sasa hamjatupa taarifa, inatuia sisi vigumu. Je, tuache muendelee kupigwa risasi? Tuache muendelee kunyang'anywa pikipiki? Itaonekana sisi jeshi la polisi hatupo na hatufanyi kazi. Kwa hiyo ili kuzuia hayo, lazima tuwepo mtaani, tusimamishe pikipiki, tuzihoji. Tukigundua kwamba una makosa, tutakukamata na hatutaacha, kwa sababu sheria inaturuhusu.
Halmashauri ya Manispaa Temeke yafungua rasmi zoezi la umezaji dawa na ugawaji kwa ajili ya chanjo ya kinga tiba ya minyoo ya tumbo, matende pamoja na mabusha, ambapo mratibu wa zoezi hilo Bwana Jumanne Kagoda alisema kuwa dawa hizo zitasambazwa katika kila kata na baadaye kusambazwa katika mitaa ili ziweze kugawiwa kwa wananchi.
Upande wa Temeke tumepanga kutoa huduma ya matende na mabusha kama kinga tiba kwa wananchi kuanzia tarehe 28 mwezi wa 11 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2017. Na vituo ambavyo tutavitumia ni vituo vya kutoa tiba kwa maana hospitali na vituo zahanati, na pia tutatumia sehemu za masoko kuweka vituo. Pia tutatumia maeneo ya shule kuweka vituo, maeneo maarufu. Pia tutakuwa na vituo vya kuhamahama, kwa mfano viwandani, kwenye makao ya watoto ya kulelea watoto, baadhi ya mashule maalum, na pia masokoni na baadhi ya maofisi ya serikali, kwamba tutahakikisha kwamba tunawezesha dawa wananchi ama watumishi walioko maeneo. Na huduma hii inategemewa kuanza muda wa saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Kufikia hapa tumefikia mwisho wa Temeke wiki hii. Kumbuka tu basi ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Nikusihi tu basi usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ambapo katika YouTube channel andika TMC TV, ambapo pale utapata kuona vipindi vyetu vyote vilivyopita na vipindi ambavyo vitakuwa vinakujia kila wakati. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Facebook, andika Temeke Manispaa. Pale pia utaweza kuona matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika halmashauri ya Manispaa Temeke. Vile vile bila kusahau Blogspot, andika manispaatemeke.blogspot.com. Pale pia utaona taarifa mbalimbali zinazohusu halmashauri ya Manispaa Temeke. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.